Unapoziona hapa ni nyanya aina ya chotara zinaitwa, upande huku kuna Perseo F1 na upande huu kuna Fatula F1. Nyanya hizi ni nzuri kwa mkulima kwa sababu ni nyanya ambazo zinaweza kuvumilia magonjwa, zina uzao mkubwa na ganda lake ni gumu. Kwa kibiashara ni nyanya ambayo inaweza kumsaidia mkulima kuongeza kipato chake na kutatua changamoto mbalimbali za maisha. Sasa tukirudi katika swala zima la kilimo hiki cha mboga mboga, uchaguzi wa mbegu ni kitu cha msingi kwa mkulima. Tunataka mkulima anapofikiria swala zima la kilimo cha nyanya au zao lingine lolote la mboga mboga, basi aweze kuona kwamba kuna umuhimu wa kujua aina ya mbegu na ubora wa mbegu ambao anauhitaji katika kumwongezea tija. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba mkulima hawezi tu akachukua mbegu yoyote. Lazima atafute mbegu ambayo imethibitishwa na taasisi maalum ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, na hii ni taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu Tanzania, inaitwa TOSCI. Taasisi hii ipo kwa mujibu wa sheria namba 203 ya mwaka 2000 nafikiri na saba kama nitakuwa sijakosea. Sasa katika kuangalia huo ubora wa mbegu, mkulima kitu anachotakiwa ajue anapokwenda kununua mbegu dukani, hasa mbegu hizi za Seedco, kwa mfano hii ninayozungumzia Perseo F1 na Fatula F1, kuna kitu tunaita lot number. Lot number iko kwenye ile kifungashio ambacho mkulima atakiona pale, kinakuwa kinaeleza tarehe ambayo mbegu imejaribiwa. Na vile vile ni muhimu kwa mkulima kuweza kudai risiti. Sasa akishadai risiti, inakuwa ni vizuri kwa yeye kuweza kuwa na uhakika kwamba kitu alichochukua pale ni kitu bora na kimethibitishwa. Ili linapotokea tatizo, basi ni vizuri tunaweza tukawasiliana na sisi tutaanza kufuatilia mlolongo mzima ule wa huo ubora wa mbegu, tukaweza kugundua tatizo. Kwa hiyo tunaweza kusema tu kwa kifupi kwamba mbegu zetu sisi zimethibitishwa na serikali na tunavyoziuza tunakuwa na uhakika wa ubora wake. Hivyo basi hata mkulima anakuwa na uhakika wa kitu anachokifanya shambani. Na pia kwenye swala zima la soko la nyanya, huwa tunamshauri mkulima aweze kufanya utafiti kabla hajaamua aina gani ya nyanya ya kupanda au msimu gani wa nyanya, kwa sababu kuna wakati nyanya zinakuwa nyingi sokoni na kuna wakati uhitaji wa nyanya unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa mkulima ili aweze kupata faida mbali na kutumia mbegu bora na kupata mavuno mengi, basi pia ni vyema akafanya utafiti wake akaona ni muda gani mzuri wa kupanda zile nyanya, ili basi anapozipeleka sokoni aweze kupata bei nzuri. Sio tu kupanda nyanya kwa sababu watu wote wamepanda nyanya, basi nao unaenda unapeleka sokoni, mwisho wa siku unakuja kupata hasara na hata zile gharama za ulizozitumia katika uzalishaji zinakuwa haziwezi kurudi. Kwa ushauri wangu ni kwamba wakulima waweze kuwa na uwezo wa kufanya utafiti wa kujua ni wakati gani mzuri wa kupanda nyanya baada ya kuwa wamezungukia hayo masoko ya nyanya.